Why all this? And the previous year, there's a guy who had accused me of stealing from him.
Yo.
So mimi nilishikangwa, nilifungangwa industrial area and I stayed out there. Yeah.
Ushailala ndani?
Unajua kuna kulala ndani ya police station na kuenda court na kwa nini na kushikwa industrial area.
No. So ulienda court?
I went to court and they took me. I didn't know how the court system used to work. Wewe tu kuna kesi court, wewe umeenda hapo umejionyesha, nini nini nini, unaambia nini, bail imewekwa 15,000 tap. Kama una hiyo pesa ingiza yeye huko. Niliingia huko, I stayed out there for like what? 2-3 weeks.
Yo.
2-3 weeks nikakaa hapo ndani. So unaona hizo my experience sasa hapa mzae pia tena mbele amededi. So unajiuliza sasa hizi vitu sasa ni nini?
Life is not life.
Tena as far pia as education goes, pia you don't have ati kitu yenye ina nini.
Yeah.
So nilikuwa nimesema actually plan yangu ilikuwa ni kwenda Malindi. Niende Malindi. Nilikuwa niende Malindi ni kwa bouncer huko. Utafute fomu huko nikaa Mungu atakufungulia.
Tafute wazungu.
Utafute labda hata wazungu
Sema tu ni wazungu.
But unajua pia family, sister yangu alikuwa anaishingi Malindi, yani with the rest of my family, yeah.
Okay.
So Malindi pia part of my life nili grow up nini, ilikuwa tulikuwa tunakaa huko. So plan ilikuwa niende Malindi nikae nitafute job huko. Ni yani nikae tu huko yani, because hii music pia I was just rapping and it wasn't working out.
Yeah.
And of course mimi nilikuwa nafanya muziki juu ya passion, sikuwa nangoja inilipe, unaona, but nothing was working out in my life, unaona.
Yeah. Yeah.
But hivyo hivyo tu ikaenda. And then you get to that point, you get a song, imeanza kushika, watu wanakurespect, watu wanakunini, and then you
It's happening.
it's happening, yeah.
What was the inception of Blue Ink? Because I've come to the studio.
Yeah.
That name, first of all, is dope.
Yeah.
Even the logo, I'm always like, what was this guy thinking? I'm like, there's some Blue Ink?
Blue Ink, yeah.
How? Because initially by there, I used to think you are signed to an international label called Blue Ink. Then later I'm like, this guy owns this thing.
Yeah. Blue Ink is a stable that we started with my guy Francis.
Yeah.
Because I known Francis for the longest time, since high school, huko hivyo.
Yeah.
But who is happens to be my manager right now.
Yeah.
But Francis hakuanga manager wangu. I think hiyo time bado hakuwa na feel kama ako na hiyo capacity ya kuni hold as a manager.
Manage.
Na pia sisi wote tulikuwa young, tulikuwa tuna learn industry. So hapo mbele mbele, big shout out to Riddick by the way, aliact as manager wangu pia, alikuwa ananisaidia saidia. Riddick, Big Beats, yeah.
Yeah.
And now Francis tukaambia na buda ni aje, wewe tufungue label wewe buda, watu wanatusumbua huku nje. And now we
Oh, msisumbuliwe.
tutakusumbuliwa, tukaifungua kama kampuni. It's a company, limited company.